Ndio.
Na kelele chafuzi zinasababishwa na nini?
Kelele chafuzi zinasababishwa na vitu vingi. Inamaanisha kwa wale ambao unakuta labda wanakuwa wanafungulia mziki mkubwa, ile ni inasababisha kelele chafuzi. Lakini pia kuna vile viwanda ambavyo unakuta viko kwenye maeneo ya makazi ya watu na vina operate kwa kupiga kelele, hizo ndo zinazosababisha kelele chafuzi. Lakini pia kuna baadhi ya mataasisi za dini unakuta zinafungulia mziki mkubwa kipindi cha mchana, usiku, hizo zote pia zinasababisha kelele chafuzi.
Okay, kwa maana labda mtu ana kawaida ya kufungulia mziki mkubwa, hizo ni kelele chafuzi.
Ndio. Ndio, kuna viwango ambavyo vimewekwa kiserikali na kwa kisheria ikiwa namaanisha, ambavyo ndivyo vinavyoweza kusema kwamba hapa ni umezidisha kelele, ndio inakuwa ni kelele chafuzi. Katika makazi ya makazi ambayo tunasema sehemu ambazo wanaishi binadamu, kwa muda wa mchana kelele chafuzi zinazidi endapo kama ukiwa umezidisha decibel 60, na wakati wa usiku haitakiwi kuzidi decibel 40. Hii decibel ni kipimo, tunasema ni kama SI unit ya kipimo cha sauti.
Ah, okay.
Lakini katika biashara haitakiwi kuzidi decibel 75 wakati wa mchana na decibel 50 wakati wa usiku.
Ambaye sasa huyu asiyekuwa na utaalamu wa hivyo vipimo anapimaje au anakadiriaje?
Na kukadiria ni ngumu kwa sababu tuna vile vipimo vya sound meter ndio kinatakiwa awe nacho, na hata katika sheria imetafsiri mtu yoyote ambaye anamiliki miundombinu ya muziki, nikiwa namaanisha au kwenye makanisa au kwenye hizi library, anatakiwa awe nacho hicho kifaa. Sema kwa sababu watu wengi wanakuwa hawajafahamu sheria, ndio maana unakuta hawana hivyo vifaa sehemu yoyote.
Okay.
Hata hapa studio nilitegemea nikione ili tuweze kujua kwamba hapa ndani tunapokuwa tunazungumza, tunakuwa tunazungumza katika sauti gani.
Oh.
Ndio. Kwa hiyo ndo maana tunakuja kama hivi kutoa elimu ili wale wamiliki wa miundombinu yote ya redio wawe wanatambua kwamba tunatakiwa tuweje au tunatakiwa tuendeshe shughuli zetu kwa namna gani.
Okay.
Ndio.
Okay. Umesema decibel.
Ndio, decibel. Kwa hiyo hata katika viwanda inatakiwa isizidi 85 wakati wa mchana na wakati wa usiku haitakiwi kuzidi 65. Ndio.
Okay. Na kwa eneo hili la Makambako ni wapi hasa pamekuwa na hiyo changamoto kubwa ya kelele chafuzi?
Kelele chafuzi kwa Makambako haswa inapatikana kwenye maeneo ya biashara. Ikiwa naongelea maeneo ya biashara, nadhani tunaelewana, haswa maeneo ya pale Posta, na tumejitahidi sana tukiwa tunatoa sana hii elimu. Posta CCM pale kumekuwa na changamoto sana kubwa hii. Lakini pia kuna baadhi ya maeneo ambayo tulishaipata malalamiko na tukaweza kuyafanyia kazi. Kuna baadhi ya madhehebu yalikuwa yakifanya hivyo, lakini pia tuliweza kupita kwa wale viongozi wa makanisa na kuweza kuwapa elimu hiyo. Ndio.
Jana mmefanya kikao na hawa wadau wa kelele chafuzi. Kile ambacho mmekijadili, wadau wamesemaje?
Kwanza tunasema sisi tulifanya kikao na wadau wa, tuseme wadau ambao wanaofanya, tuseme wadau sio wanaozalisha kelele chafuzi. Sisi tunasema wale ni wadau wa mziki au wadau wanaohusika na mambo ya sauti. Yaani hatuwezi tukasema moja kwa moja kwamba wale ndio wanaosababisha hizo kelele chafuzi.
Okay, ndio.
Ndio maana tuliwaita wale. Lakini kwa mfano kama wale watu wa madhehebu, tunasema sisi tuliwaita kwa ajili ya, tunaamini wao wanakutana na watu wengi. Kwa hiyo tunapokuwa tunatoa elimu pale, ile elimu inawafikia wengi. Hata hao ma DJ, ma MC tunaamini pia wanakutana na watu wengi. Ndio maana tuliamua kufanya mkutano na wale watu moja kwa moja ili tuweze kuongeza uelewa kwa wananchi. Wengi waliipokea vizuri na ilifika sehemu mpaka walikuwa wanahitaji kabisa kujua ni sehemu gani zinapatikanika hizo sound meter ili waweze kununua wawe nazo. Kwa hiyo inaonekana ni namna gani jinsi watu walikuwa wameelewa hicho kitu ambacho tulikuwa tunawaelekeza.
Okay.
Kulikuwa na maswali mengi, lakini kwa asilimia kubwa maswali yao yalikuwa yanajibika. Hakukuwa na swali ambalo lilikuwa lina shida wala hakuna sehemu ambapo ilifika tukashindwana kabisa. Wengi walielewa na tunaamini kama tunapozidi kuendelea kutoa elimu hivi, itafika sehemu watu watakuja kujua kabisa kwamba ni namna gani tunatakiwa tuendeshe shughuli zetu hapa mjini bila kuathiri mazingira au bila kuathiri wananchi wengine katika upande wa kelele.